Sisi Waafrika tumerogwa na kitu gani? Yaani tunaamini ukimkosa mtu asipopokea ana... Wenzetu wazungu walishavuka huko, akipiga mtu amemkosa anatuma message, ukipata nani nipigie. Sisi hatuna hiyo. Unapiga mpaka score 15, utafikiri mtu ametoroka na figo zako, kwamba sasa ikichelewa mi nakufa. Missed call 15. Kwani huyo mtu unayempigia ulimwazima moyo? Tafuta mtu mara ya kwanza, inawezekana alikuwa mbali. Mara ya pili, yawezekana yuko mbali, unamwachia ka message, "Call me back." Mbona mnajua Kiingereza wa Kenya? Muulize jirani yako, nikufundishe kuandika "call me back". Nipigie, yaani ukipata muda nipigie. Lakini Mswahili akikupigia hajakupata, block, inakuhusu. Kisirani. Sometime unamimina matusi ya message, malaya wewe, najua uko na watu, ukimalizana nao uniambie sijui nini. Unatuma ma message, alafu baadaye anakuja kukupigia kwamba niko msibani, eh? Ah. Unatamani upande kwenye minara uka withdraw zile message zote revert. Ndugu, usifanye haraka kuhukumu watu, usifanye haraka. Kuna kipengele nitakufundisha hapa namna ya kuovercome kisirani. Unamwendea kwa jaziba, alafu namkuta amevunjika mguu, unaning'inia hospital. Badala ya kumdai hela, unaingia tena mfukoni kulipia bili. Usifanye haraka. Unamjaji mtu amechelewesha haraka, namfuata nyumbani, namfuata nyumbani. Unafika nyumbani unakuta ndo amekodisha pikipiki, tukutuku, si nini, katoto kanahema, anasema kananiacha haka, kananiacha. Unaingia na wewe kulia pamoja na Yesu, Yesu, umesahau na deni. Usifanye haraka kuhukumu mtu. Tunaishi katika ulimwengu uliojaa matatizo, na huyo.